بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442، katika darsa ya al-Manzuma al-Lamiyya لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بشرح العلامة زيد بن محمد بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kusoma sharh ya ubeti wa tatu, حب الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل. فكيا قول الشارح رحمه الله قال: ومن الأدلة التي جاءت صريحة في وجوب محبة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Katika dalili zilizokuja wazi katika kueleza uwajibu wa kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa bayani ma lahum min alfadli, na kubainisha fadhila kubwa walionayo masahaba, wa tajrimi man tanaqasahum au tanaqasa wahidan minhum dhakaran kana au untha, kumtia makosani yule anayewatia upungufu na dosari masahaba, awe ni mmoja au ni wengi katika masahaba, awe ni mke awe ni mume, au awe ni mume awe ni mke, atiwa makosani anayemtia dosari sahaba yoyote. Katika dalili za hayo qaulullahi ta'ala: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. الله سبحانه وتعالى katika siyaq ya hizi aya alizungumzia kuhusu ngawira, fai. Kuna ghanima na fai. Ghanima ni ile ambayo hupatikana baada ya vita, kupigana Waislamu dhidi ya kufar. Kile kinachopatikana baada ya kumaliza vita na kuwashinda makafiri huitwa ghanima. Katika farasi, wengine waliwacha mbuzi zao, ngamia, waliwacha silaha zao, hizi zaitwa ghanima. Na fei ni ile ambayo hakuna vita vilivyopita, bali wakaipata kwa usahali kabisa, bila nini? Bila ya vita. Pengine wakimbie wawache zile mali zao wahakadha. Sasa hii ina mgao wake. Ghanima Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfal ametaja, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul ila akhir al-aya. Ile kaiwekwa mgao wake. Na fai Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka mgao wake kando katika suratul Hashr, kisha akataja wanaofaa kupewa nani, akasema lilfuqara, wapewe katika ngawira hizo mafakiri, almuhajirin, wahajiri waliofanya hijra, Hapa kusudiwa masahaba waliofanya hijra kwenda Madina. Lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wapewe mafakiri wahajiri waliotolewa majumbani mwao na mali zao, wakawacha majumba yao na mali yao. Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu, wamefanya hivyo kwa ajili ya kutafuta fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kwa shahada ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, Allamul ghuyub subhanahu wa ta'ala, ambaye ni alimun bidhati sudur, ajua vilivyomo katika vifua vya watu. Ashuhudia kuwa hawa masahaba hijra walioifanya wameifanya yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, ile shuhudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wayansuruna Allah wa rasulahu, na wanamnusuru Allah na mtume wake. Kisha akashuhudia shahada kubwa sana na tazkia kubwa sana, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Hii ni tazkia kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hawa muhajirun ni wa kweli, ni wa kweli katika yale waliokuwa wakiyafanya. Walladhina tabawwa'u ad-dar, na pia wapewe katika ngawira hizo. Nani hao? Na wale walio na maskani zao. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman min qablihim, kadhalika na imani yao kabla yao. Kuna wako katika ansar ambao walimfuata Mtume sallam kabla ya baadhi ya muhajirin. Kuna muhajirin wale wa mwanzo na kuna muhajirin wale wako ambao katika ansar walioamini kabla yao. Ansar walimfuata Mtume sallam pia mapema, wakawa kwa Madina, na wao ndio waliompokelea Mtume sallam wapi? Madina. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda waliohamia kwao na kufanya hijra kuja kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na katika sifa zao nzuri hawa, wala hawana choyo katika nyoyo zao na vifua vyao kwa waliopewa muhajirin. Hawana choyo wala hawaoni dhiki kwa hilo. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, bali wamefikia hali wanawapendelea muhajirin kuliko nafsi zao, pamoja na kuwa wao wenyewe ni wahitaji, lakini wakawatanguliza wale. Waman yuqa shuha nafsihi, na mwenye kuepushwa choyo ya nafsi yake, ule uchoyo wa nafsi yako Allah akikuepusha akakuondolea ubakhili katika moyo wako, faulaika humul muflihun, basi hao ndio wenye kufanikiwa. Hili kundi la pili katika wale wanaopewa nini? Fai, ansar. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walladhina ja'u min ba'dihim, na waliokuja baada yao. Baada ya nani? Masahaba. Yaqulun, wao wanasema, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu mlezi, rabbana, tughufurie na utusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Nani waliotangulia? Masahaba. Wao ndio waliotangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan, wala usijalie ndani ya nyoyo zetu undani ikawa tuna chuki na hasad dhidi ya nani? Ya masahaba, kwa wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, ewe Mola wetu mlezi, hakika wewe ni mpole tena mwenye kurehemu. Qala Sheikh Zaid Rahimahullah. Faqad jaat hadhihi alayat fi madhi almuhajirin wal ansar. Hizi aya zimekuja kuwasifu muhajirin na ansar. Wa bayani nusratihim lillahi wa lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kubainisha nusra yao kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mimma yadullu dilalatan sarihatan ala wujubi mahabbatihim, na hii ni dalili ya wazi sariha juu ya uwajibu wa kuwapenda masahaba, wa adami tanaqusihim, na kutowatia dosari masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'rifati qadrihim wa fadlihim, na uwajibu wa kujua cheo chao katika hii dini na fadhila yao. Na siku zote hakuna wanaojua fadhila isipokuwa watu wa fadhila. Ama ikiwa mtu hana fadhila hawezi kutambua fadhila ya mwenzake hata akamfanyia nini. Kuna baadhi ya watu hawajui fadhila ya mtu anomfanyia. Angalia mfano, waweza kumuona mtoto alelewa na babake na mamake kwa tabu, pengine labda kuna vitu wamejinyima kwa ajili yake, wakaja naye mpaka akawa mtu mzima, akawadharau wazazi wake. Huyo ajua fadhila? Kwa sababu si mtu wa fadhila, hawezi kujua fadhila, hawezi kuitambua fadhila kwa sababu si mtu wa fadhila. Angelikuwa ni mtu wa fadhila angetambua fadhila ya wazazi wake. Na katika hii dini wale wanaojua fadhila wawaheshimu nani? Masahaba, kwa sababu watambua kuwa masahaba ndio walioinukuu dini kutoka kwa Mtume sallam na kuifikisha kwa huu umma. Pakikatika pale kwa masahaba itakuwa kuna Uislamu tena? Umeupata vipi wewe Uislamu ikiwa kupitia kwa masahaba? Na masahaba ndio waliopokea Uislamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani. Kwa hivyo fadhila yao ni kubwa, na ndio maana utaja mara nyingi kuwa hakuna anayeweza kufikia daraja ya masahaba. Na katika sababu ni kuwa kila kinachofanywa na huu umma katika kumfuata Mtume sallam, ajiri pia rejea kwa nani? Kwa masahaba. Sasa wao wana ajiri yao na ajiri ya wale waliowalingania. Sasa wewe hisabu kuna Waislamu wangapi ambao watabikisha Uislamu, kila wakiufuata ule Uislamu na mafunzo waliobeba masahaba wa Mtume sallam kutoka kwa Mtume sallam, na wao pia wapata nini? Ajiri. Utawafikia lini hao? Sababu wewe unachokifanya pia ile thawabu yaja kwako na kwa nani? Na kwa masahaba, sababu wao ndio waliofundisha baada ya Mtume sallam. Sasa kila ajiali zikisonga mbele na wao ajiri yao yazidi kuwa kubwa. Ndio maana hakuna anayeweza kuwafikia, hakuna. Hata ukafanya amali gani huwezi kufika, sababu hiyo amali yenyewe unaoifanya wewe ni hao hao masahaba ambao waliopokea kwa Mtume sallam wakakufikishia. Kwa bado yarudi kuwa amali unaoifanya ajiri yake yarudi kwa nani? Kwa masahaba, sababu wao ndio wamekuwa sababu ya kufikisha hiyo ilmu kwa umma. قال ابن كثير في تفسيره لهذه الآيات، الإمام ابن كثير katika kufasiri aya sema: يقول تعالى مبينا حال الفقراء المستحقين لمال الفيء. الله سبحانه وتعالى asema akibainisha hali ya mafakiri wanaostahiki mali ya fai, ile ngawira, annahum alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wametolewa katika majumba yao na mali yao, kile wanachokitaka ni fadhila za Allah na radhi zake. Ay kharaju min diyarihim wa khalafu qaumahum ibtighaa mardati Allah wa ridwanihi, wametoka na kuacha majumba yao na wakawakhalifu jamaa zao. Mtu aweza kuwa amekhalifiana na ndugu yake, mwingine amekhalifiana na baba yake, mwingine amekhalifiana na watoto wake, ama mtoto na baba, hakadha. Kwa nini? Ibtighaa mardati Allah wa ridwanihi, wanachokitaka ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Wayansuruna Allaha wa rasulahu, wamnusuru Allah na mtume wake. Ulaika humus sadiqun, ay haulai alladhina saddaqu, yani saddaqu qawlahum bifi'lihim, wamesadikisha kauli yao kwa vitendo vyao walivyovifanya. Sababu kusema kuwa nimeamini ni kitu kingine na kutekeleza ni kitu kingine. Hebu fikirieni kwa mfano, ingelikuwa ile hali waliokuwa nao masahaba tunao sisi leo. Ushawahi kufikiria hivyo? Je, uko tayari wewe kuacha majumba yako, kuacha mali yako, kwenda mahali huna kitu, wao maskini, pengine ulikuwa uko tokako na nini, una uwezo mkubwa sana. Kumbuka hawa wamewacha majumba yao na mali yao, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan, wawache kila kitu waende kwa ajili ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Nani ambaye sasa wallahi tuishi katika asri, mtu atoka katika nchi ambayo ina Uislamu aenda katika nchi ya kafiri. Kwa nini? Kutafuta maisha. Kwani wangapi ambao wamesafiri wakaenda kwenye nchi za kikafiri ambazo ni hatari kwa Muislamu kwenda kuishi, lakini akaenda yuradhi ajifanye refugee, adanganye pengine abakie. Na kuna wengine wafanye jambo ovu kuliko hilo. Hivi sasa wafanya kwenye hizi camp za marefugee, eti waenda watu wawili Waislamu, na haya nawaambia kitu waqi, kisha wasema wao ni mahanithi, wako tayari kuitwa mahanithi, unaelewa? Lakini familia zao hazikuwakubalia hilo jambo, kwa hivyo wako hatarini katika maisha yao. Na wale jamaa kule mahanithi wapenda mahanithi kama wao, kwa hivyo eti wawaokoa kutokamana na hatari ya familia zao, wakubaliwa, wasema wao wataka kuoana mume kwa mume, kisha wapewa hanendeni. Wakifika kule haraka haraka wapewa nini? Wapewa uraia katika nchi ya kikafiri. Huyu atafanya hijra huyu? Wacha masahaba waitwe masahaba, wacha, achana na masahaba. Ikiwa umma kumefikia watu wafanya mambo kama haya, hawa si mahanithi, ujue hao hili si mahanithi kabisa, hata hawamo katika hiyo. Kila mtu pengine ana mke wake na ana familia zake, lakini wafanya hivi ili mradi afanye nini? Aondoke katika nchi aliyoko aende katika zile nchi anazoona kuwa akifika atakuwa amefika peponi. Wako wanaofanya hivyo. Sasa utamwambia vipi huyu mtu kuwa sasa hivi kuna hijra, wajua watu watoka huku kwenda huku? Sasa mfano yani ingelikuwa sasa, tusiende mbali, kwani hijra hakuna sasa hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam la tanqati'u alhijra hatta tanqati'u at-tauba. Kwa hivyo hijra iko, si ndio? Watoke kwenye nchi za kafiri waende kwenye nchi ambazo zina Uislamu. Wako wapi? Wangapi wafanyie? Wachache sana. Kwa hawa masahaba wana fadhila kubwa kuwa wamewacha majumba yao, wamewacha jamaa zao, wamewacha mali zao, lengo yansuruna Allaha wa rasulahu. Allah akasema ulaika humus sadiqun. Kwa hiyo wakasadikisha kauli zao kwa nini? Kwa vitendo vyao. Wa haulai hum sadatul muhajirin, na hawa ndio mabwana katika muhajirin wanaokusudiwa hapa. ثم قال تعالى مادحا للأنصار ومبينا فضلهم وشرفهم وكرمهم. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha au akazungumzia kuwasifu ansar na kubainisha fadhila zao na utukufu wao, wa adama hasadihim wa itharihim ghayrahum ma'a alhaja, na kutokuwa na hasad na kuwatanguliza wengineo juu ya nafsi zao, yani muhajirin juu ya nafsi zao pamoja na kuwaoni wahitaji. Faqala ta'ala walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, ay sakanu dara al-hijrati min qabli al-muhajirin, wao walikaa mji wa Madina kabla ya muhajirin. Wa amanu qabla kathirin minhum, na wakaamini kabla ya wengi katika muhajirin. Qala Umar al-Khattab radhiyallahu anhu katika wasia wake kabla ya kufa asema, أوصي الخليفة بعدي بالمهاجرين الأولين أن يعرف لهم حقهم. Namuhusia khalifa baada yangu juu ya wale muhajirin wa mwanzo ajue haki zao, wayahfadha lahum karamatahum, na achunge heshima zao, heshima za wale waliotangulia wa mwanzo. Wa usihi bil ansari khaira, na namuhusia juu ya ansari khairi, namuhusia khairi, aamiliane nao vizuri. Alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablu, wale ambao wamechukulia maskani zao kule Madina kabla ya muhajirin, na wengi wakaamini kabla ya wengi katika muhajirin. An yaqbala min muhsinihim wa an ya'fuwa an musiihim, akubali kutoka kwa wale wema wema wao na awasamehe wale wanaokosea makosa yao. Rawahu al-Bukhari ha huna aidan. Qawluhu ta'ala yuhibbuna man hajara ilayhim. Qala al-Imam Ibn Kathir ay min karamihim wa sharafi anfusihim yuhibbuna al-muhajirin, katika ukarimu wao na utukufu wa nafsi zao walikuwa wakiwapenda wale waliofanya hijra kuja kwao. Wayuwasunahum biamwalihim, na walikuwa wakiwaliwaza kwa mali zao. قال الإمام أحمد حدثنا يزيد قال حدثنا حميد عن أنس قال قال المهاجرون، مهاجرون وسمى، يا رسول الله ما رأينا مثل قوم قدمنا عليهم أحسن مواساة في قليل، ما رأينا مثل قوم قدمنا عليهم أحسن مواساة في قليل ولا أحسن بذلا في كثير. Hatujawaona watu ambao tumeshukia kwao wanaoliwaza wenzao kwa kile kichache walichokuwa nacho kama hawa, na hatujaona wabora katika kutoa wakiwa na kingi kama nani? Ansar. Laqad kafawna almu'nata, wametutosheleza uzito, hatukusikia uzito wowote kufanya hijra kuja huko, namna walivyoamiliana na sisi. Wa ashrakuna fil mahna, katika kila jambo walishirikiana sisi, katika hali ya dhiki na katika hali ya furaha wako na sisi. Hatta laqad khashina an yadhhabu bil ajri kullihi, mpaka tumeogopea na kuchelea isije ikawa ndio wao wamechukua ajiri yote, kila kitu wamechukua wao. Qala la, Mtume sallam akamwambia la, ma athnaytum alayhim wa da'awtum Allah lahum, maadamu mutaendelea kuwasifu na kuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala, basi na nyinyi mutakuwa muna ubora maadamu mtawaombea hawa ansar. Ila an qala rahimahullah, mpaka kafikia kusema rahimahullah ta'ala Imam Kathir, wa qawluhu ta'ala والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. هؤلاء هم القسم الثالث ممن يستحق فقراؤهم من مال الفيء. Hili ni kundi la tatu au kigawanyo cha tatu cha wale ambao wastahiki kupewa katika mali ya ngawira ya fai. وهم المهاجرون ثم الأنصار ثم التابعون لهم بإحسان. Ama kundi matatu: muhajirun, ansar na wale waliofuata kwa wema. كما قال في آية براءة والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، كما ilivyokuja katika hii aya sura at-Tauba. فالتابعون لهم بإحسان هم المتبعون لآثارهم الحسنة وأوصافهم الجميلة. Wale waliofuata kwa wema ni wale waliofuata nyayo zao na yale mazuri walioyaacha nyuma na sifa zao nzuri wakazifuata. Addauna lahum fi sirri wal alania, wanaowaombea kwa siri na kwa uwazi.
ولهذا قال تعالى في هذه الآية الكريمة. Na wewe shangaa leo haya maneno yako wazi katika Quran na maneno wanaoviona, kisha aweza kumwona mtu akakwambia wewe ukisikia wale masalafi wale kaa mbali nao, wale watu wabaya sana, watu wabaya na ndo wao hawa wanaozungumzwa hapa, walladhina tabauhum biihsan, wale wale wafuata kwa wema nani? Wale wafuata na kujifananisha na masahaba na kuifahamu hii dini kama walivyoifahamu masahaba. Lakini ahlul bid'ah ndivyo walivyo wao, lile la haki waliona hawalioni, lile la batil watalinusuru. Mimi nashangaa kitu kimoja, angalia ni watu wa bid'ah, kuna dua ngapi zimethubutu kutoka kwa Mtume sallam katika kila jambo anallohitaji Muislamu? Ngapi zimethubutu? Nyingi sana. Sasa kwa nini mtu awache kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kwenye kitu ambacho hakikuthubutu mpaka aulize kuwa hii ni sawa ama si sawa? Ukishikwa na jambo fulani, kuna dua imetungwa na Sheikh tariqa fulani, hiyo dua yasema ya nini? Na jambo hilo hilo amefundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hiyo amekufundisha. Kwa nini uache ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na angalia vile walivyo makhurafi hao. Makhurafi wao watanusuru kila ambacho kikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kile kilichothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata habari nacho hawana. Hii dua ukiiomba hii kabuli kabisa, tunazo nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabuli kabisa, mbona mziombi? Ukamwona mtu aomba kitu ambacho wamekitunga wao, ukichunguza pale ndani mara wapata kuna kitu makosa. Hii makosa. Kwa nini? Kuna mtu anashaka dua ya Mtume sallam imethubutu, akauliza akisema hii yafaa kuomba. Humwoni mtu akiuliza, sababu iko sawa tu. Lakini ndio hali ahlul bid'ah, kitu cha haki wakiona ni batil na batil waiona ni haki. ولهذا قال تعالى في هذه الآية الكريمة والذين جاءوا من بعدهم يقولون أي قائلين، wakiwa ni wenye kusema ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. غلا أي بغضا وحسدا، usijalie chuki na hasad katika nyoyo zetu, lilladhina amanu, dhidi ya wale walioamini. Kusudio mwanzo hapa masahaba. ربنا إنك رؤوف رحيم. قال وما أحسن ما استنبط الإمام مالك رحمه الله في هذه الآية الكريمة أن الرافضي الذي يسب الصحابة ليس له من مال الفيء نصيب. Ni kibora kilioje alichokitoa istimbati al-Imam Malik katika hii aya tukufu, kuwa mshia rafidhi anayewatusi masahaba hana chochote katika mali ya ngawira hii, hana sehemu yoyote. Liadami ittisafihi bima madaha Allahu bihi haulai fi qawlihim rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sababu haingii katika hii aya hii sifa Allah amewasifu nayo wale watakaokuja baada ya masahaba, kuwa wao wasema nini? Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Rafidhi yeye yasema rabbana la'anhum, rabbana ighfir lana wa liikhwanina. Na hawa watu na tabia ya kulani kweli kweli, kila kitu wao walani tu na kutusi, ndio dini yao. Hawana sehemu katika nini? Katika ngawira. Maneno ya Imam Malik hapo chini amenukuu, asema Imam Malik, man sabba ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falaysa lahu fil fai'i haqqun, anayewatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana yeye katika ngawira haki. يقول الله عز وجل، kisha akasoma hii aya, للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا، الآية. قال هؤلاء أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين هاجروا معه. Hawa ni masahaba wa Mtume sallam waliofanya hijra na yeye. ثم قال والذين تبوأوا الدار والإيمان، الآية، هؤلاء الأنصار، نهاوني أنصار.
ثم قال والذين جاءوا من بعدهم. قال مالك فاستثنى الله عز وجل، استثناء الله كيويكا، فقال يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. الآية. فالفيء لهؤلاء الثلاثة. Kongawira ni hawa watu watatu. Hii fai ngawira ambayo bila ya vita hii. Faman sabba ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falaysa huwa min haula'i thalatha, anayewatusi masahaba wa Mtume sallam si katika hawa watatu. Wala haqqa lahu fil fai'i, na wala hana haki katika ngawira, hana chochote. Ndio maneno ya Imam Malik rahimahullah. قال الإمام ابن كثير وقال إسماعيل بن علية عن عبد الملك بن عمير عن مسروق عن عائشة قالت أمرتم بالاستغفار لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فسببتموهم، mmeamrishwa muombee maghfira masahaba wa Mtume sallam mukawatusi. Sami'tu nabiyakum sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wenu sallallahu alayhi wasallam akisema la tadhhabu hadhihi al-ummatu hatta yal'ana akhiruha awwalaha. Rawahu al-Baghawi. Wa hadha al-hadith isnaduhu dha'if, yani huu umma hautaisha mpaka walani wale wa mwisho wale wa mwanzo. Na iliyothubutu katika sahih Muslim chini hapo amenukuu, faqad akhraja al-Imam Muslim fi sahihi min tariqi Hisham bin Urwa an abihi qala qalat li Aisha ya ibn ukhti umiru an yastaghfiru li ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam fasabbuhum, wameamrishwa waombe maghfira masahaba Mtume sallam, wao wakawatusi, wakafanya kinyume na vile walivyoamrishwa. Ila an qala Imam Kathir akafikia kusema waqala Ibn Jarir حدثنا ابن عبد الأعلى قال حدثنا أبو ثور عن معمر عن أيوب عن عكرمة بن خالد عن مالك بن أوس بن الحدثان قال قال قرأ عمر بن الخطاب إنما الصدقات للفقراء والمساكين حتى بلغ عليم حكيم ثم قال هذه لهؤلاء. Na hii yazungumzia kuhusu ugawa nini wa zaka, ugawa wa zaka. Akasema hao wanane waliotajwa hapa hii ni yao, mgao wao ambao Allah amewapa katika zaka. ثم قرأ واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى من سورة الأنفال. ثم قال هذه لهؤلاء، هي زungumzia kuhusu nini? Ngawira sasa, ghanima. ثم قرأ ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى حتى بلغ للفقراء والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم والذين جاءوا من بعدهم. ثم قال استوعبت هذه المسلمين عامة، aya hizi zimekusanya na kuenea Waislamu wote waliobakia, masahaba na waliobakia katika Waislamu. Walaysa ahadun illa lahu fiha haqqun, na hakuna yeyote katika Waislamu isipokuwa ana haki katika ngawira hii fai, ana haki ya kupewa, isipokuwa yule atakayefanya nini, atakayewatusi masahaba, yule apate. ثم قال لئن عشت ليأتين الراعي وهو بسرو حمير نصيبه فيها لم يعرق فيها جبينه. Allah akinipa umri hii fai hii nitaifikisha mpaka kwa mchungaji mbuzi aliyesaru ya Himyar kule ardhi ya huko, nitamfikishia nasibu yake na hajatokwa na jasho lolote katika bapa lake, bimaana hakufanya chochote, lakini atafikishiwa kwa sababu nini? Ni haki yake. Umar asema nitamfikishia kule aliko. Intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala. Kisha baada ya hapo Sheikh Zaid rahimahullah ta'ala akataja nusus katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya uwajibu wa kuwapenda masahaba na uwajibu wa kuwaombea masahaba na kosa kubwa la kuwatusi masahaba. Na hizo nusus insha Allah taala tutakuja kuzisoma katika kikao kitakachofuata biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.